Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz Simba Babalao leo hii wamefanikiwa kuachia ngoma yao ya Nitongoze. Ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri kwenye platform zote. Bila shaka wadau na mashabiki mbalimbali mmeona ngoma, wenye kupongeza wanapongeza, wenye kukosoa wanakosoa. Sasa jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni baada tu ya kauli ya mwanamuziki Harmonize kuikosoa ngoma hii ya Nitongoze, ngoma ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz. Harmonize anasema kwamba kiukweli ngoma haiko sawa, ngoma idea mbovu, ngoma idea hewa kabisa, ni ngoma ambayo haina mwelekeo wa aina yeyote. Sasa watu wanajiuliza labda ni jambo gani ambalo limechangia ama limepelekea Harmonize kuto kuikubali ngoma hii ya Nitongoze ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz Simba Babalao. Lakini nimeona pale kuna comment ya mwanamuziki Mbosso Khan. Mbosso anasema kwamba kiukweli endapo kama wanamuziki tukiendelea kukatishana tamaa kiasi hiki hatuwezi kufika popote. Ni vyema pale ambapo itapendeza kumpongeza msanii ama mwanamuziki mwenzako pindi ambapo anakuwa anaachia kazi zake. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Mr. Pimbi. Mr. Pimbi anasema kwamba kiukweli Harmonize amefanya makosa makubwa sana kuipinga ama kuikosoa ngoma ya Nitongoze, ngoma ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba kiukweli Harmonize hayupo sawa. Kwa nini Harmonize anapinga kazi za mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz? Harmonize, ni vyema ukajitathmini kwa nini unapinga kazi za wasanii ama wanamuziki wenzako. La pia nimeona pale kuna comment ya Baba Levo, B Levo Baba anasema kwamba kiukweli Kirandage, kaa chini ujitafakari. Kwa nini unasema kwamba ngoma hii ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz kwamba ni ngoma ambayo haina power wala haina mwelekeo wa aina yeyote. Na nimeona pia kuna comment ya mwanamuziki Zuchu. Zuchu anasema kwamba kiukweli ni vyema ama itapendeza wasanii tukipongezana sisi kwa sisi, kwa sababu unapokuwa unamkatisha mwenzako tamaa unakuwa unamfelisha kwenye mitazamo yake, unaona. Kwa hiyo Zuchu anasema kwamba ni vyema tuwe tunatiana moyo. Ukiona msanii mwenzako ameachia ngoma ama msanii mwenzako ameachia mziki, ni vyema ukampongeza. Unapompongeza mwenzako ni ishara tosha kabisa kwamba unampenda na unakubali harakati zake ambazo anazifanya kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize unafanya makosa makubwa sana kupinga ngoma za wasanii wenzako. Huoni kwamba unajenga bifu kubwa sana kati yako wewe na mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz ndiye mwanamuziki ambaye alimtoa Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa pale ambapo Harmonize anajitokeza na kupinga harakati za Diamondplatnumz ni sawasawa mtoto kupinga kazi za baba yake. Umeona eh? Yani Harmonize kumpinga Diamondplatnumz kwenye harakati zake ni sawasawa na mtoto kumpinga babake mzazi kwenye harakati zake ambazo anazifanya. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Aisha akiwa Mwanza Nyegezi, anasema kwamba kiukweli Harmonize, kaa chini ujitafakari, kwa nini umeamua kuiponda Nyimbo ama video ya Nitongoze ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz. Sio jambo jema Harmonize kupinga kazi za wasanii wenzako. Ni vyema wasanii muondoe bifu, ni vyema wasanii muondoe utata kwenye kazi zenu za muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu siku zote ugomvi ni kitu kibaya sana, kwa sababu ugomvi haupendezi mkiwa wote mnafanya kazi moja tu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unafahamu kabisa kwamba kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize hawezi kufika popote bila kuwachokonoa upande wa pili. Yaani Harmonize hawezi kufika popote kwenye muziki wake bila kumchokonoa Diamondplatnumz, ama Harmonize hawezi kufika popote kwenye muziki wake bila kumchokonoa Sallam SK mzee wa Figisu. Lakini pia Harmonize hawezi kufika popote kwenye muziki wake bila kumchokonoa Rayvanny. Umeona? Na ndio maana leo hii Harmonize ameamua kufunguka yake ya moyoni. Yani Harmonize ameshindwa kujizuia. Harmonize ameamua kufunguka yake ya moyoni kwamba ngoma ya Nitongoze ya Rayvanny pamoja na Diamondplatnumz ni ngoma ambayo haina mwelekeo, ni ngoma ambayo haina power, ni ngoma ambayo haiwezi kufika popote. Hayo yalikuwa ni maneno ambayo Harmonize ameamua ayaongee siku ya leo baada tu ya kuangalia ngoma hii ya Nitongoze ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz. Lakini baada tu ya Harmonize kuiponda ngoma hii, nimeona pale bwana Diamondplatnumz Simba baba lao ambaye alimtoa matongotongo mwanamuziki Harmonize kwenye kiwanda ama kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamondplatnumz anasema kwamba Harmonize aache kutafuta kiki, Harmonize afanye harakati zake za muziki wa Bongo Flava Tanzania, na kama Harmonize amefeli kwenye muziki ni bora akanyamaza, aache kuwadisi wasanii ambao wanafanya vyema ama wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia Harmonize juzi ama jana alionekana akiwa na mwanamuziki kutoka Kenya ambaye anaitwa Khaligraph Jones. Harmonize kuna ngoma ambayo anaiandaa na mwanamuziki wa Kenya, lakini leo hii Harmonize ameidisi ngoma ya Nitongoze ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz. Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada tu ya Harmonize kuiponda ama kuikosoa ngoma ya Nitongoze ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz? Je, Harmonize yuko sawa kuikosoa ngoma ama Harmonize anazingua? Ni bora angenyamaza kuto kuzungumzia ngoma za wakubwa kama kina Rayvanny na Diamondplatnumz. Sisi kama PTV Tanzania tunasema kwamba tunaishia hapo. Tulikuwa tukizungumza kuhusiana na Harmonize kuipinga ama kuikosoa ngoma ya Nitongoze ya mwanamuziki Rayvanny pamoja na mwanamuziki Diamondplatnumz. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana baada ya Harmonize kuikosoa nyimbo hii ya Nitongoze ya Rayvanny na Diamondplatnumz. Na hii ni PTV Tanzania.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.